Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha usalama wa Tanzania kwenye mipaka yake ikiwemo eneo la majini kwa kununua meli za kisasa zaidi ili kukabiliana na hatari iliyopo kwenye eneo hilo. Rais Kikwete ametoa tamko hilo wakati akizipa hadhi ya kutumika jeshini meli mbili za kivita zilizopewa majina TNS Mwitongo na TNS Msoga zilizonunuliwa kutoka nchini China zenye uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu zikiweza pia kujitegemea na kwenda katika eneo la kina kirefu cha maji. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Rais Jakaya Mrisho Kikwete akiwasili kwenye kamandi ya majini iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya jeshi la wanamaji lililoanzishwa mwaka 1971 kwa msaada mkubwa kutoka kwa Jamhuri ya China. Lengo lake ni kutoa hadhi kwa meli hizi mbili. Rais Kikwete ambaye ni amiri jeshi mkuu akizungumza kwenye shughuli hii anasema serikali ya awamu ya 4 kabla haijamaliza muda wake itahakikisha inanunua meli nyingine tena ili kuhakikisha usalama wa eneo lake la bahari unakuwa wa uhakika.
Na kwa tumekuwa na kazi hiyo ya kuzitafuta hizi meli za urefu huo. Sasa jawabu limepatikana. Lakini nataka kuambia kwamba wala kwa maana ya kujenga navy na meli hizi, hii sio mwisho, hii ni mwanzo tu. Tuna mipango sasa ya meli nyingine. Nadhani baada ya muda si mrefu sasa hivi tunashughulikia tu upatikanaji wa fedha. Lakini tushakamilisha taratibu zetu za kupata fedha, navy nayo tutaijengea. Kuna meli nyingine zinazokuja, nyingine zinazokuja bora zaidi, kubwa zaidi, zenye uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo niliwahi kuona zile picha zake zile, kwa mbona zinapendeza sana hizi, kweli za vita kweli? Nasema ndio zenyewe kabisa hizi. Meli nzuri, zina sura nzuri, zina maumbile mazuri, helikopta zinatua. Kwa hiyo nikasema hizi lazima tuchukue hizi. Ghali, asema hata zikiwa ghali tuchukue tu. Kwani kulinda uhuru kazi rahisi? Kulinda mipaka sio hatuwezi kusema kwamba ni maana ukiona gharama ya kupata vifaa hivyo, hasara yake ndio hiyo. Tunaibiwa samaki wetu huko, tuna gesi kule asilia kule. Iko siku watu wanaweza kwenda wakabomoa platform zile, wakatufurugia rasilimali. Lazima tujenge uwezo huo kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kulinda mipaka yetu ya maji. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba huu ni mwanzo wa safari ile sasa ya kufanya mambo makubwa zaidi kwa ajili ya jeshi letu hili la wanamaji. Mipango hiyo imekamilika. Nachohangaika nacho sasa hivi tu ni kuona namna ya kupata vyanzo vya fedha vya kuweza kufanya, lakini naamini kabla sijaondoka tutakuwa tumelikamilisha.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Hussein Mwinyi kwa upande wake anasema wataendelea kuhakikisha ushirikiano baina ya Tanzania na China unakuzwa na tayari wameshapewa meli 13.
Kwa ujio wa meli hizi, Navy itahakikisha maeneo yetu ya maji yatakuwa salama ili kuchangia maendeleo ya kiuchumi kwa taifa letu kupitia ulinzi wa rasilimali za bahari. Aidha, kupatikana kwa meli hizi kumezidisha ari ya utendaji kazi kwa maafisa na askari wa kamandi ya Navy, kwani sasa wamepata uwezo wa kulinda mipaka ya nchi yetu upande wa baharini kwa ufanisi zaidi.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama JWTZ Jenerali Davis Mwamunyange amesema meli hizi zitatumika kufanya doria kwenye eneo la bahari na kuhakikisha kunakuwa na usalama wa uhakika kwa nchi.
Meli hizi zitaongezea uwezo wa jeshi letu kutekeleza majukumu yake mbalimbali katika eneo letu la bahari, ikiwa ni pamoja na kupambana na uharamia, kutoa misaada kwa mamlaka za kiraia wakati wa majanga, kusaidia kudhibiti uvuvi haramu, pamoja na kutekeleza shughuli nyingine mbalimbali kwa mujibu wa mahitajio ya kitaifa na kimataifa.
Jeshi la Maji la Tanzania lililoanzishwa mwaka 1971 limekuwa na majukumu ya kulinda mipaka ya taifa ya majini sanjari na kukabiliana na wale wanaokwepa kodi kwa kupitia njia za majini, na meli hizo zimepewa majina ya sehemu aliyozaliwa Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete zitatumika kwenye shughuli hizi. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.